Ya mbele. Nilikuja hapa Bungoma nikaomba kura zenu, mkanipatia, mkatuongezea maombi nyingi, Mungu naye akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Narudia tena kusema Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Na vile niliwahakikishia ya kwamba Kenya tutabadilisha, na nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu tunaipanga vizuri, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Hatua yetu ya kwanza, tulikubaliana tuwache kuagiza chakula kutoka nje. Njia ya kuondoa njaa, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula hapa Kenya. Tuzalishe mahindi, tuzalishe miwa, tuzalishe kahawa, tuzalishe chakula zile zingine zote, mchele, ngano na zile zingine. Ni kweli ama si kweli? Na kazi yangu ya kwanza mwaka uliopita, kwa sababu ya umuhimu wa kuzalisha chakula Kenya, ilikuwa ni kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 7,000, leo hii inauzwa shilingi 2,500. Nikisimama hapa, tuko na malori hapa nje ambayo imebeba mbolea ya Bungoma. Mwaka uliopita tulileta mbolea hapa 3500. Mwaka huu tumeleta mbolea 2500. Na tutakuwa na malori karibu 100 ambayo itabeba mbolea yenye inakuja hapa Bungoma County. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba mkulima wa mahindi, na nyinyi nataka niwapongeze, nyinyi ni wakulima muhimu wazalendo, mumetusaidia kuzalisha chakula Kenya. That is why Bungoma is a food surplus county. Mimi nataka niwaambie wakulima wa miwa pia, hiyo kupunguza gharama ya mbolea ni ya mahindi, ya ngano, ya kahawa, ya miwa, all the crops tumepunguza mpaka 2500. So wale viongozi wameniuliza ati ya kwamba tunataka mbolea ipunguzwe. We have done that already. We are going to make sure fertilizer is available to all our farmers of all our crops. Jambo la pili ni kupanga vile hii kilimo itasonga mbele. Mimi niliwaambia watu wa Bungoma, shida ya Nzoia hii, kwa sababu ninaielewa. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, mimi nimekuwa naibu wa rais, mimi mmenipatia saa hizi nafasi ya kuwa rais wa Kenya, si namna hiyo? Hii shida mimi ndio nitamaliza, hii ya Nzoia hii. I will finish. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, sawa sawa. Hii ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Muhoroni, pamoja na ile Sony Sugar, that is my assignment. Mimi nitamaliza hii matatizo. Tumezunguka miaka nyingi, lakini mwisho yake imefika. Tunaelewana? Hii mwisho imefika. Wale wamekuwa wakitembeza siasa hapa, oh, siasa, karata ya siasa duni, pesa kidogo. Hiyo siasa yenu, tafuteni kazi ingine ya kufanyia siasa hii, mimi nitamaliza hii. So anzeni kutafuta siasa ingine ya kupeleka. Sijui kama tunaelewana. That is why niliwaambia I will write off madeni ya hizi kampuni. Serikali tatu imejaribu ku write off, they did not succeed. But I want to confirm to you, mumesikia chairman wa Nzoia anasema wamepata certificate from the treasury kusema deni ya Nzoia is no more. Tunaelewana? Ile deni ya bilioni 50 na kitu, 52, 53 billion, ambayo ilikuwa inadaiwa kampuni yenu ya Nzoia.